بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nina furaha nyingi sana kwa siku ya leo kuweko kwenye kikao cha kuzungumza na wenzangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, na pia zimezidi furaha kwa kuwa katika jumla ya wanaosikiliza ni katika baadhi ya wanafunzi wangu niliokuwa nao kwa miaka mingi sana, na nyote najifakhiri kwa kuwa ni ndugu zangu katika imani. Na baada ya maamkuzi mema ya Uislamu, ninawatangazieni wazi kwa roho safi na maneno yakitoka ndani ya roho yangu ya kuwa nyote munaonisikia katika kila kipembe cha dunia na khas walioandaa kikao hiki, ninawapendeni sana sana liajli llahi tabaraka wa taala. Ninawapendeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na tuombeaneni dua inshallah Mwenyezi Mungu atufaulishe fi dunia wal akhirah. Na kama mulivyojikusanya kwa barnamiji kama hii liajli llah, Mwenyezi Mungu atusahilishie tukutane pamoja live inshallah kabla ya safari ambayo inajulikana kama safari ya kutorudi, na Mwenyezi Mungu akitujalia kukutana moja kwa moja, na tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atukutanishe katika Jannatul Firdaus inshallah ma'a nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ikhwatal iman, mada ambayo nitaizungumzia ni kaifa nunmi taqwa fi qulubina, au kaifa nunmi taqwa Allahi fi qulubina. Vipi tunaweza kukuza ucha Mungu katika nyoyo zetu, au vipi tunaweza kukuza ucha Mungu katika nyoyo zetu kwenye wakati wowote. Sioni kuwa kutakuwa na tofauti kubwa, isipokuwa tu ni maandalizi ya ucha Mungu. Ni mtu kuwa na istiidadi wakati wowote kwenye maisha yake, kama tunavyojiandaa pengine kuzidisha zaidi ucha Mungu katika miezi zaidi mitukufu kushinda miezi mingine, lakini ucha Mungu uandalizi wake ni wakati wowote insha Allah, kabla Ramadhan wama baada Ramadhan, kwa sababu taqwa ndiyo zawadi ya kipekee inayotakiwa kwa kila Muislamu ajiandae nayo kwenda nayo katika maisha ya kudumu ambayo ni maisha ya akhera. Mfano wake ni kama mfano wa kufuta dhambi na kutaka istighfari. Kufuta dhambi na kutaka istighfari kwa masaa 24 siku zote katika maisha ya mwanadamu. Lakini kama desturi, kwa kuwa sisi wanadamu na pengine kwa shauku ya kupenda ibada, mtu akaona ya kuwa kama vile tunavyosikia wenzetu akisema, mwaka huu Mungu amenijalia kwenda hija, Kwa hivyo na waageni naenda hija kufuta madhambi, ambapo kwenye muono wangu naona ya kwamba kufuta madhambi si sharti mtu awe na safari ya kwenda hija. Popote ulipo, masaa yote ulionao wa umri wako, unastahiki kujiandaa kwa kufanya istighfari na kufuta dhambi zako. Na hapa kwenye uchamungu tunatakiwa tuwe na maandalizi ya uchamungu wakati wowote, masaa yote, siku zote, nyezi zote, miaka yote, kwa muda tutakao baki katika maisha haya ya dunia, tuwe na istidadi ya taqwallahi azza wa jad, na iwe uchamungu ni maandalizi yetu kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani, ili tukiondoka katika ulimwengu huu tuondoke na nguo ya uchamungu. Kwenye kuzungumza kwangu, ndugu zangu katika imani, awalan Allah tabaraka wa taala ametuamrisha sisi kumwogopa yeye, na akaeleza kwamba taqwa ndiyo unwani ya kufaulu, ndiyo unwani ya kufaulu katika maisha ya dunia na katika maisha ya akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 128 suratu Al-Imran asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqati, mcheni Allah haki ya kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na musife nyinyi musife isipokuwa kufeni hali ya kuwa nyinyi Waislamu. Akasema tena azza wa jalla katika 52 suratu Nur, waman yutii llaha wa rasulah, na yoyote atakayemtii Allah na mtume wake, wa yakhsha llaha wa yattaqih, na akamuogopa Allah na akamcha Allah, faulaika humul faizun, basi hao ndio wenye kufaulu. Akaeleza Allah tabaraka wa taala kuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ma'al muttaqin, yuko pamoja na wacha Mungu, kwenye aya 128 Suratun Nahl, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, hakika Allah yuko pamoja na wale wanaomcha na wale ambao ni wenye kufanya wema. Hii ni aya 128 Suratun Nahl. Akaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani annahu waliyuhum, kwamba yeye Allah tabaraka wa Ta'ala ni walii wao, kwa maana ni kipenzi chao. Allah tabaraka wa Ta'ala ni kipenzi cha wacha Mungu, na hii kwa mujibu wa 19 Suratul Jathia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wallahu waliyul muttaqin, Allah tabaraka wa Ta'ala ni kipenzi cha wacha Mungu. Isitoshe, Allah tabaraka wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu katubainishia hata mwisho, mwisho mzuri, mwisho mwema ni wa wacha Mungu. Aya 128 Suratu Al-A'raf, wa anna al-aqibata lilmuttaqin, kwenye kusema katika Qur'ani wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mzuri ni wa wacha Mungu. Waislamu watukufu, isitoshe miangaza ya Qur'ani kwenye kutuangazia hili la ucha Mungu na daraja za wacha Mungu na Allah tabaraka wa taala kuwa pamoja na wacha Mungu, wakati alipotubainishia katika 18 suratu Fussilat annahum ahlun najati wal fawzi fi dunya wal akhirah, kwamba wacha Mungu wao ndio watu wa kuokoka na kufaulu katika dunia na kesho akhira, aliposema wanajaina alladhina amanu wa kanu yattaqun, na tukawaokoa wale walioamini na wale waliokuwa ni wacha Mungu. Fussilat aya 18. Akasema tena katika 72 suratu Maryam, Thumma nunaji alladhina ttaqaw, kisha tutawaokoa wale waliomcha Allah. Akasema tena katika 31 Suratu Naba, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu wanastahiki kufuzu. Hakika wacha Mungu wanastahiki kufuzu. Na hawa muttaqun, almuttaqun, wacha Mungu wao ndio auliyaullah au ni auliyaur rahman. Walmuttaquna minal mu'minina hum auliyaullah, wacha Mungu katika waumini wao ndio mawalii wa Allah, wao ndio vipenzi wa Allah. Na haya kwa mujibu wa 62 mpaka 63 katika suratu Yunus, Allah tabaraka wa taala alipowabainisha vipenzi wake kwa kusema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun man hum alladhina amanu wa kanu yattaqun. Jueni na kufahamu hakika mawalii wa Allah, vipenzi wa Allah, hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Na ni watu gani hao? Kawatafsiri mwenyewe Allah tabaraka wa taala kwa desturi ya maneno yake kutafsiriana, kwa desturi ya Qur'ani kutafsiriana. Na hapa alipowataja vipenzi wake akawaweka wazi, ili tusiwe na mushkili wala tusiwe na babaiko la kuwatafuta nkina nani. Kasema alladhina amanu, ni wale walioamini, wakanu yattaqun, na wakawa ni wacha Mungu. Wal ayatu fi dhalika kathira, na aya katika hilo, katika jambo hili la uchamungu ni nyingi sana, wenzangu katika imani. Kifungu cha pili, je, atadruna mattaqwa? Je, mwajua uchamungu ni nini? Kwanza kabla ya kutafuta ya kutufikisha kwenye uchamungu. Attaqwa, uchamungu, alamalu bilma'muri wa tarkul mahdhuri, ni kutenda ya maamrisho na kuacha makatazo. Kutenda maamrisho yaliyoamrishwa na Allah tabaraka wa taala na kuacha yaloharamishwa na Allah tabaraka wa taala. Huo ndio uchamungu. Ikatafsiriwa tena, antaj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya, kufanya baina yako na baina ya adhabu ya Allah kinga, kwa maana ujiwekee kinga baina yako na kufika kwenye adhabu ya Allah, usiadhibiwe na Allah kwa kinga utakazozichukua baina yako na adhabu yake. Huo ni uchamungu. Lakini kwenye kila alozungumza uchamungu maana yake mwishowe kakomea kwenye neno la Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na neno hili latufikisha pia kwenye kiini cha mada tunayozungumza aliposema uchamungu alkhawfu min aljalili, ni kuwa na hofu ya kumwogopa Jalil. Waljalilu huwa arrahman, Allahu tabaraka wa taala. Jalil ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Walamalu bitanzili, na kutumia Qur'ani ndio cha Mungu. Qur'ani ilivyoamrisha usikosekane kwenye amri yake. Qur'ani ilivyokataza usionekane kwenye makatazo. Ucha Mungu. Waridha bilqalili, na kuridhika kwa kichache alichokupa Mungu. Uwe na ridhaa, kile alichokuruzuku Mungu ndicho kipimo alichokupimia. Ni kuridhika tu kwa unachokipata, bora tu kiwe kwa njia ya halali inayomfurahisha Allah tabaraka wa taala. Na la mwisho alilolisema Ali katika uchamungu ni wal istidadu liyaumi rahil, kujiandaa na siku ya safari. Safari gani? Safari tunaoijua kuwa ni safari ya kwenda tu, hakuna kurudi tena. Ni safari ya akhira, ni kifo. Lakini kidesturi, Msafiri kuondoka pahala kwenda pahala huwa akijiandaa na zawadi kwenda kuwapelekea wale ambao ndio atakaowafikia. Na kumbe safari yetu ya kuondoka kwenye dunia hii kuikabili akhira yetu pia yataka safari. Lakini kwenye neno hili hebu tuiulize Qur'ani, ipi zawadi bora ndio tuondoke nao kwenye safari hii ya kutorudi tena huku tulipo? Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, jiandaeni na zawadi. Zawadi bora ni zawadi za ucha Mungu. Hili ni neno la Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu katika kulifahamisha temko hili la ucha Mungu. Kisha wengine wakasema ucha Mungu tarku dhunubi kabiriha wa saghiriha, ni kuacha dhambi kubwa zake na ndogo zake, madhambi makubwa na madhambi madogo. Wala tusidharau madhambi madogo, kwa sababu yale madhambi madogo hatimaye ndiyo yanaokuwa kuwa madhambi makubwa. Iyakun wa muhaqqarati dhunub. Kwenye hadithi nyingine Mtume asema, na watahadharisheni nyinyi na kudharau dharau dhambi ndogo ndogo, kwa sababu hayo ndiyo yanaokuwa yakawa makubwa. Mshairi mmoja asema katika kusaidia ufahamu kwenye hili, kullu lhawadithi mabdaha min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari, kila matokeo, kila tokeo uanzilishi wake ni kwa kutazama tu. Ona tokeo kubwa la tendo la zina, uanzilishi wake ni kutazama tazama tu. Wa mu'dhamu nnari min mustasghari sharari, na moto mkubwa hutokamana na tete ndogo ndogo. Moto mdogo mdogo kikwetu, tete ndogo ndogo, hatimaye tayari huwa moto usozimika. Ina maana tusidharau madogo, ndiyo yawao makubwa, na dhambi ndogo ndiyo zinazokufikisha kwenye ukubwa. Na hata tusidharau mema japokuwa madogo, kwa sababu thawabu zake ni kubwa. Utakwenda kupewa malipo ya makubwa kwa madogo uliyoyafanya katika dunia hii, kisha ujute. Sasa katika kuchangia kulitafsiri neno la uchamungu, huyu akasema ni kuacha dhambi makubwa, dhambi kubwa na dhambi ndogo. Kullu dhunubi saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna kamashin fawqa ardhin ashauki yahdharu ma yara. Khali dhunuba saghiraha wa kabiraha, acha madhambi madogo yake na makubwa yake, dhaka tuqa, huo ndio ucha Mungu. Wasna kamashin fawqa ardhi shauki, fanya kama mwenye kwenda juu ya ardhi ya miba. Yahdharu ma yara, akawa na hadhari kwa atakachokiona. Vile unavyotembea katika ardhi ya miba mingi, bila shaka una hadhari kwenye mwendo wako usidhurike kwa kudungwa na mwiba. Ndivyo unavyotakiwa kuwa na hadhari ya kuingia katika madhambi. Waislamu watukufu, baada ya kujua uchamungu maana yake kuwa ni hayo, lipi linalozidisha uchamungu katika nyoyo? Huzidi vipi uchamungu kwenye nyoyo zetu sisi wanadamu aman, ama kwa Waislamu haswa walolengwa kwenye hilo? Ijtihadul insani fi taati llah, kujitahidi mwanadamu katika twaa, utiifu wa kumtii Allah. Fa inna Allaha yukafiuhu ala dhalika, kujitahidi mwanadamu katika utiifu wa kumtii Allah, Allah tabaraka wa taala atamlipa yeye kwa kumzidishia hidaya na uchamungu. Yukafiuhu ala dhalika biziyadati lhidayati wattaqwa, atampa yeye msaada kuweza kusimama Kwa lile aliloamrisha Allah tabaraka wa taala kumwamrisha yeye. Allah tabaraka wa taala atamfungulia yeye milango ya kheri na utiifu, na amsahilishie yeye kila jambo ambalo kwake lilikuwa ni zito kwenye muono wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsahilishie kwenye huko kujitahidi kucha Mungu. Je, hili tutalitokea ushuhuda wapi? Kwenye 17 Suratu Muhammad aliposema Allah tabaraka wa taala, walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum, na wale walioongoka Allah tabaraka wa taala atawazidishia uongofu na atawapa wao ucha Mungu wao. Waislamu watukufu, baada ya haya hakuna lengine lililobaki kwetu, kwangu mimi mzungumzaji na kwenu wenzangu, ndugu zangu wasikilizaji, isipokuwa lililobaki ni lipi la kunifikisha mimi na wewe kwenye uchamungu. Sasa tuyatafuteni ya kutufikisha kwenye uchamungu wakati wowote, mwezi wowote, baada ya mwezi na kabla ya mwezi, isipokuwa ziyadatul amal hupichana pia katika miezi. Ndipo nikasema yalingana mada na mambo yalivyo, juu ya kuwa wakati wowote ni wa kutafuta sisi ya kutufikisha kwenye uchamungu, lakini kwenye kupata yale yanotufikisha kwenye uchamungu kwenye miezi fulani hufaa wewe uzidishe ziada kutenda, kama ambavyo kwenye miezi fulani kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu kuitukuza, na Mungu hukitukuza kitakacho na kumtukuza mtakaye, kwenye miezi, kwenye masiku, kwenye mitume, kwenye malaika, kwenye miji, kwenye misikiti, Mungu hukitukuza anachokitaka, na mwezi mtukufu wa Ramadhani ukatukuzwa. Kwa hivyo nikisema kuzidisha ucha Mungu na kuzidisha kutenda, takuwa hatukukosea kabisa kwa kule kupitana kiutukufu kati ya miezi, japo kuwa maandalizi ya ucha Mungu ni masaa 24 katika maisha ya mwanadamu. Lakini la muhimu hivi sasa la kulijua mimi na wewe ni yapi ya kumfikisha mwanadamu kwenye ucha Mungu? Waislamu watukufu, ndugu zangu katika imani, kwanza kuwa na pupa na kufunga. Angalia, ndilo nililoliona mwanzo katika kurisachi kwangu, alhirsu ala siyam, kuwa na pupa mtu juu ya funga. Hili la funga lina siri kubwa ambao la ya'lamuhu illa Allah, hakuna anayejua isipokuwa Allah. Na itoshe kuwa ina siri kubwa kwa lile kuwa amali yoyote uitendayo kwenye muono na nadharia ya Qur'ani, mimi naweza kukwambia wema ukiufanya kwa 10, kwa kulipwa wema moja kwa moja ama moja kwa 10, na kwa mujibu wa bayana ya Mtume mpaka 700 ila adhafin kathira, mpaka ziada nyingi. Mimi kwenye ujuzi wangu huu alionijalia Mwenyezi Mungu, nimeona kwamba wema mmoja utalipwa kwa moja mpaka moja kwa 10, ila adhafin kathira, mpaka ziada nyingi, kwa mujibu wa neno la Mtume. Halipingani la kuwa unaweza kufanya wema ukalipwa mpaka milioni, mpaka laki, mpaka ziada ya hapo. Wallahu yudhaifu liman yasha, na Mungu humpa ziada amtakaye. Kwa hivyo yote ni ya kutupa sisi changamoto za kuzidisha amali na uchamungu kwa mujibu wa mwezi ulotukabili, juu ya kuwa maandalizi ya hayo ni ya wakati wowote katika maisha ya mwanadamu, na kukithirisha kufunga. Hiyo ni njia ya kwanza ya kuweza kutufikisha sisi katika uchamungu. Kwa nini? Fa inna Allaha ta'ala, hakika Allah aliyetukuka, jaala fihi khasiyata, amejalia kwenye fungo khasia, mambo fulani aliyoyahusisha, tuinu labda ala taati, ya kuweza kumpa msaada mja juu ya utiifu.
Na kumpendekeza ule mja ampendekeze kwake Allah. Ndipo katika funga ikawa lengo lake halisi ni ucha Mungu. Fi qauli llahi tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mulioamini mumefaradhishiwa nyinyi funga saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaquna, ili mupate kumcha Mungu. 183 katika Suratul Baqara. Hilo la ucha Mungu ndiyo barabara ya kwanza ya kutufikisha sisi kwenye taqwa Allahi azza wa jalla. Ndipo kwenye hili Mtume sallallahu alayhi wasallam kalihusia na katilia mkazo kwenye wasia wake, wa akhbara bi annahu la mithla lahu fi dhalika, kaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba la funga halina mfano. Na hii ni hadithi ya Abi Umama, asemaje? Qultu ya Rasulallah, nilisema kumwambia ewe mtume wa Allah, murni biamalin, niamrishe mimi amali ya kufanya, niamrishe mimi amali. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abi Umama, alaika bisawmi fa innahu la adla lahu, jilazimishe na saumu, funga, hakika funga haina mfano. Hii ni hadithi sahihi. Inaendelea hadithi kusema, qultu ya Rasulullah, nikasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, murni biamalin, niamrishe mimi amali. Qala alayka bisawmi fa innahu la adla lahu. Ni hadithi aliyepokea Imamu Ahmad wa Nasai na wengineo katika wapokezi wa hadithi, na Al-Albani rahmatullahi alayhi kaisahihisha hadithi hii akasema ni hadithi sahihi. Tumeniola la kwanza la kumfikisha mwanadamu kwenye uchamungu ni funga. Vile vile katika yanayomfikisha mwanadamu kwenye uchamungu, atakhalluqu bi akhlaqin wa sifati almuttaqin, ni kujipamba kwa akhlaq, tabia na sifa za wachamungu, allati dhakaraha Allahu fi kitabihi, ambao Mwenyezi Mungu kataja katika kitabu chake kuwa na akhlaq na sifa za wachamungu. Mwenyezi Mungu asemaje? Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, haukuwa wema ni nyinyi kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi. Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir, lakini wema kwa wale wanaomcha Mungu na kuamini siku ya mwisho, wal malaikati, na malaika, wal kitabi, na kitabu, wan nabiyina, na manabii, wa atal mala ala hubbihi, na anawapa mali kwa kupenda kwake, kuwapa kina nani? Dhawil qurba, kuwapa jamaa, waliyatama, na kuwapa mayatima, walmasakina, na maskini, wabna sabili, na msafiri, wasailina, na waombao, na watu huomba, wafirriqabi, na kuwapa wale ambao wanataka ugombozi, wale watumwa wanaoweka mkataba wa kujikomboa. Wa aqama salata, na akasimamisha swala, wa ata zakata, na akatoa zaka, walmufuna biahdihim, na wale wenye kutekeleza ahdi yao, idha ahadu, wanapoahidi, wasabirina fil ba'sai wadharra, na wenye kusubiri katika shida na dhara, wa hina alba'si, na wakati wa vita. Hawa sikiliza aya ilivyofunga, ulaika alladhina sadaqu, hawa ni wale walosadikisha, wa ulaika humul muttaqun, na hawa ndio wacha Mungu. Sasa umeona katika aya tukufu hii 177 katika Suratul Baqara imetuelekeza ya kutufikisha sisi kwenye ucha Mungu. Ni haya yaliyoelezwa yote katika mujibu wa hii aya, ikawa Ni kufungwa aya kwa kuwa hao ndio wacha Mungu. Akasema tena Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na kimbilieni maghfira ya Mola wenu mlezi, yakimbilieni maghfira ya Mola wenu mlezi. Wa jannatin ardhuha as-samawati wal ardh, na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, iliyowekwa tayari kwa wacha Mungu, iliyowekwa tayari kwa wacha Mungu. Wapi wacha Mungu? Sikiliza ambavyo tunatafsiriwa hapa. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wale ambao wanatoa katika hali ya wasaa na katika hali ya dhiki. Walkadhimina alghaidha, na wale wanaojizuia ghadhabu. Walafina anin nas, na wasamehevu wa watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu awapenda watendao wema, watendao ihsani. Isitoshe, Qur'ani yenyewe yatutafsiria hao wacha Mungu, ikiwa ndizo barabara tunazozitafuta sisi za kutufikisha kwenye ucha Mungu. Walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao wanapofanya uchafu, au dhalamu anfusahum, au wakajidhulumu nafsi zao. Wanapofanya uchafu na wanapojidhulumu nafsi zao wanasimama msimamo gani? Qur'an nasema dhakarullaha, wanamkumbuka Allah. Wakimkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim, wakafanya istighfari kwa dhambi zao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na nani msamehevu wa dhambi isipokuwa Allah. Isitoshe, walam yusirru ala ma faalu, na wasiendelee kwa yale walioyafanya. Wahum ya'lamuna, hali ya kuwa wao wanajua. Aya imefunga kwa kitu gani? Ulaika jazauhum maghfiratun min rabbihim, watu hao malipo yao ni maghfira ya kutoka kwa Mola wao mlezi. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, na pepo inaopita kati yake mito. Khalidina fiha, wadumu milele humo. Wa ni'ma ajrul amilin, na ni mwema mno ujira wa watendao, ni mwema mno ujira wa watendao. Hapa ametafsiriwa barabara ya mtu kuipata kufikia kwenye uchamungu ni aliyoelezwa kwenye aya hii 133 mpaka 136 katika suratu Al-Imran. Ndugu zangu katika imani, na katika jumla yanayomfikisha mwanadamu katika uchamungu, atamassuku bihadi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kushikamana na miongozo ya nabii, miongozo ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo linatufikisha katika uchamungu. Walibtiadu anil bid'i almuhdathati fi ddin, na kujiweka mbali na kujiepusha na bid'a zilizozushwa katika dini. Ni kweli, lakini hii ni barabara pia kutufikisha sisi katika uchamungu bila shaka. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala katika 153 suratu Al-An'am, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hakika hii ndiyo barabara yangu iliyonyoka ifuateni. Wala tattabi'u subula, musifuate barabara nyingine. Fatafarraqa bikum an sabili, zikakutengeni na njia yake. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, haya amekuhusieni ili mupate kumcha Mungu. Waislamu watukufu, haya amekuhusieni ili mpate kumcha Mungu. Kwa hivyo yaliyotajwa yote katika aya hii ni barabara katika barabara za kutufikisha sisi au kumfikisha mwanadamu katika ucha Mungu. Ndugu zangu katika imani, wasikilizaji wangu wema, katika yenye kumfikisha mwanadamu kwa ucha Mungu ni kujiepusha na kuwa mbali na aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu. Waislamu watukufu, Kila mfalme kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hakika Allah amewawekea faradhi musizipuze, na amewaharamishia ya haramu musifanye na kupanda yale haramu, na amewawekea mipaka ya mambo musiikeuke mipaka ya Mungu. Waislamu watukufu, vita vyote vilivyomo katika kila kipembe cha dunia, kutosikizana kote kwa wengi katika walimwengu, kwa tofauti za dini na tofauti za akida, udhia wote tulonao sisi walimwengu kwenye jumla yake ni mtu tu kuingia kwenye mpaka wa mtu. Nchi ikiingia kwenye mpaka wa mtu kwa hatua tu, kutatilifika roho na kutamwagika damu. Bali acha hayo, pengine atakuwa makubwa zaidi. Yalo machache tu yaonayo, na si machache makubwa, la damu ya Muislamu ni jambo kubwa tu. Utakuta hapa tunayoyashuhudia kwetu, mtu katika kupima au kupimiwa kijiploti chake kwenye kujenga kwake, akaja mwenzake jirani akachukua hatua moja tu kwenye msingi, kutalia vishoka na vipanga hapo. Kwa nini? Mbona umeniingilia kwenye mpaka wake? Sasa Waislamu watukufu, ikiwa utaudhika wewe kuingiliwa kwenye mpaka walako na chako, Mwenyezi Mungu naye hakukosa mipaka. Mwenyezi Mungu na mipaka yake ameiweka. Kwa hivyo msikeuke. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Mwenyezi Mungu ameweka faradhi musizipuze, ameweka na mipaka musikeuke. Na Qur'ani inasema waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsahu, na mwenye kukeuka mipaka ya Allah hakika ameidhulumu nafsi yake. Vipi? Kwa sababu Allah hatakubali wewe umuingilie kwenye mipaka yake wala ukeuke mipaka yake. Na mipaka yake ni ipi? Ni yale aliyoyaharamisha. Fa inna likulli malikin hima. Sikiliza tafsiri nyingine ya Mtume kutuwekea wazi zaidi. Hakika kila mtawala, kila mfalme ana mipaka yake. Wa inna himallahi maharimu, na mipaka ya Mungu ni yale aliyoyaharamisha. Kwa hivyo yale aliyoharamisha usiikeuke na usiipane. Sasa ili ufikie kwenye ucha Mungu, jiepushe na kila aliloharamisha Mwenyezi Mungu. Tilka hududullahi fala taqrabuha, hiyo ni mipaka ya Mungu, musikurubie. Kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi, hivyo ndivyo jinsi anavyobainisha Allah alama zake na aya zake kwa watu, la'allahum yattaqun, ili vapache kuncha Mungu. Umeona ucha Mungu mikondo yake ni mingi sana, na yenye kutufikisha kwenye ucha Mungu ni kuiacha Qur'ani tukufu ilotupa miongozo, kwa sababu tukipewa miongozo na barabara ya kufikia kwa ucha Mungu kwenye ukweli wa maneno, na hakuna ya ukweli wa maneno kuliko kitabu cha Mungu, kwa sababu yatoka kwa mkweli alosifu na kwa kusema waman asdaqu minallahi haditha, waman asdaqu minallahi qila. Katika yanayomfikisha mwanadamu kwenye uchamungu, atafakkuru fi ayati llahi shar'iyyati wal kauniyya, ni kufikiri aya za Mungu kisharia na kilimo, matokeo yanayotokea katika dunia yetu. Tuwe na fikra aya za Allah tabaraka wa taala katika matokeo ya kisheria, vile vile tuwe na fikra. Na Muislamu siku zote atakawe na fikra katika makhluqatillah, inna fi khalqi samawati wal ard. Angalia katika hii aya, barabara hizo twapasuliwa na kunyoshewa ya kutufikisha kwenye uchamungu. Hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kukhtalifiana usiku na mchana, la ayatin liulil albab, ni alama hiyo kwa wenye akili. Wenye akili nkina nani?
Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wale ambao wanamkumbuka na kumtaja Mungu kwa kusimama, kwa kukaa na kwa kulala kwao. Kisha wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, na wanafikiria hili umbile la mbingu na ardhi. Katika kufikiria kwake wapata jawabu na Mungu kaibainisha kwa kualiadhimisha hili.